Hey, ni zambi kubwa kutokujua nafasi ya mtu mmoja. Mtu mmoja mwenye anafanyaka mbinguni na mamalaika mkuwa mouvement ya mamalaika, mouvement. Gabriel anafanya mouvement mbinguni. Ni mtu mmoja. Amuju mtu mmoja alifanya nini? Aliokoka. Hapana watu mbili, mtu mmoja aliokoka. Sasa mouvement inakuwa mbinguni. Sasa ukifika mbinguni unaanza kuona watu wanakasema, wanacheza, wanasema kumekuwa nini? Wanasema mtu mmoja alifanya nini? Lakini wewe unamdharau. Niliwapatia kwa statistike nikasema chaque seconde, seconde moja ndio kusema 1 2 3, zile ni masekonde. Kwa sekonde moja tu tunasema watu tatu mdunia wamekufa. Tunasema watu tatu wengine mdunia wamekufa. Tunasema 3, watu tatu wengine mdunia wanakufa. Kwa wale watatu, wa mbili wanaenda mumoto, mmoja ndio anaenda mbinguni. Mtu mmoja alifanya statistiki ile. Sasa wakati mtu anakufa, kama hakiweze kugusa kwa akili ya Mkristo, tasema Mkristo yu sauti ya akili. Tukasema Mkristo ana akili haiko problem. Juu wengine Bakristo biko mu matayo hawana akili, wenye walienda wakaacha essence, wakaacha petrole, na wanajua kisi mtala mlinaka petrole. Wakaiacha, na Biblia ikasema wale Bakristo kwa wapumbavu. Mkristo mpumbavu ni mtu mwenye hajui valeur ya nafsi moja. Mwenye zambi anakufaka, yeye anacheka cheka. Anadharau nafsi ya mtu mmoja. Anasahau kwamba ile nafsi iko na shuka moto, iko na lia. Monde spirituel au dunia ya kiroho Mungu aliificha. Lakini kama Mungu angelituonesha dunia ya kiroho, kwa watu wanakufaka wanaenda mumoto. Hawezi rudia kwako na unatoka hapo. Utasema mimi na belele, mimi nahubiri dadangu. Mtu mmoja alikuwa mumateso, alikuwa katika Hadesi. Wanamuita tajiri. Wakati aliona Lazaro mkifua ya Abrahamu, akasema Abrahamu, juu mimi najua ule Lazaro mimi nilimtesaka sana kudunia. Mimi sitamwambia Abrahamu, niambilie hata Lazaro ashuke kudunia aende ambia wandugu wangu, juu nao wasinikutake huku kwenye niko. Mtu mwenye kwa moto anajua valeur ya mtu mwingine, na Mkristo mwenye iko hai, mwenye Mungu anapatia uzima, anasahau. Tunahitaji kuelewa mtu kuna valeur gani. Kwa nini tutaelewa mtu kuna valeur gani? Sababu kilio ya wenye dhambi imesumbua Mungu. Na ingine kilio tunaikuta katika nyimbo zetu desa onze nasema toka giza watu wengi wanalia, tuma nuru, tuma nuru. Toka giza watu wengi wanalia, tuma nuru, tuma nuru. Kuna wapotevu, kuna wenye dhambi, tuma nuru, tuma, tuma nuru, tuma nuru ya habari njema iangaze palipote, tuma nuru ya habari njema iangaze kwa milele. Kia huzuni ni kwamba wanaadrese ile kilio kwa Mungu, ndio cha huzuni. Wamepoteza direction, wamepoteza malalamiko. Iko gisi walimu wanaweza enda elezea yenzange wasema hawalipiwe, watasema hamjue ministre.
Mwenye ana problème ndio wanaambia kilio yao. Basi Mungu ana problème na wenye dhambi? Yeye ashamaliza. Mwenye atapeleka nuru ya Mungu kwenye wenye dhambi ni Mkristo, haiko tena Mungu. Asa tena cha huzuni, tumeimba me hatulii, wenye dhambi wanalia. Nilisema hata mtu mmoja pia nisaidia akuye hata mbele akuye lia, kisi wenye dhambi wanalia. Akose ndio Wakristo watasikia, wanasema akose kweli. Jo hapa tu unacheka. Lakini mtu mmoja anisaidia, dada utanisaidia ta unakia lia, unasema tuma nuru. Wenye dhambi wanalia. Alafu machozi inateremuka, watu wiko nalia, wanaambia Mungu, tuma nuru. Niwaambie Mungu anawajibia, anasema nishatuma nuru zamani, lakini Wakristo hawajue valeur yenu, ndio maana hawawapelekee nuru ambayo nilituma. Ingine kilio ya wenye dhambi tunaipata katika Zaburi 69 verse ya kwanza mpaka ya ine. 69 verse ya kwanza mpaka ya ine. Wenye dhambi wanalia, wanasema Mungu tusaidie, tuma nuru. Mungu anasema nishakawasaidia zamani, lakini kule huku.